Nimekuambia mtoto si wako.
Na ni wa nani daktari?
Nimemwambia ni wa ndugu yake.
Nani ameanguka?
Mtoto wa Amanda ni wa huyu kijana kwa hapa kando. Nimeangalia na si wako. Ulikuwa unafanya kazi ya bure.
Pole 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 pole. Ulikuwa unafanya kazi ya bure?
Walikuwa wanamtumia,
Mm.
wanataka kumwimbia.
Mm.
Lakini pia huyu ni mwanapolisi, kuna nguvu anatumia nikiangalia.
Mm. Mm. Kuna nguvu ya giza ama?
Amefunika hao wengine macho pia kidogo.
Mm.
Huwezi penda mtu mnafanya naye ngono na mamako, lazima kuwe na jambo.
Mm. So ni kitu sio normal eh?
Ndio. Huyu mwana askari ni mwizi.
Mm. Mm.
Hiyo ndo tabia, anaharibu familia za watu.
Mm.
Na hii si familia ya kwanza ameharibu. Wanakula na huyo ndugu yake.
Mm. Oh, hiyo eh.
Kuna shamba za watu wameuzauza, wanakula na ndugu yake.
Mm.
Amanda, Amanda, kwa nini unanifanyia
Anything mimi na yeye ni anything mimi na yeye.
Bro, enda
hivyo?
Hakuna kitu tunakufanyia.
kanisani uombe.
Kwa nini unanifanyia hivyo?
Wacha toka hapa. Wacha kupigia, enda kanisani uombe.
Wewe bro, toka hapa, wewe unatuaibisha, toka hapa.
Mama Junior, Mama Junior, kwa nini unanifanyia hivyo?
Ah, bro, ah, ah.
Amanda, kumbuka, unakumbuka vitu nilitumia, angalau nilitumia juu utoke hapa Kenya na uende huko Dubai.
Mazee, daktari amefika hapa na tunashukuru sana, though imetake a while but kina Mato amekuwa patience hadi kina Amanda na kina Jack na kina baba Amanda. So daktari amefika, wacha tuone kama tutakamtoa resolve mazee, kwa hii situation tricky sana. Jack alikuwa reluctant sana but imebidi mimi ndio mwenyewe nikachukua ushukani juu ni back and forth back and forth hapa na hakuna kitu tunatatua. So daktari, habari yako Radi?
Vizuri sana.
So kuna kitu ilikuwa imefanyika hapa, nilikuwa nimekuguzia kidogo kuhusu kijana wetu anaitwa Jack, kijana wa bidii sana. Amekuja hapa, kesi ilifanyika ikafanyika, si lazima nikuelezee juu unaweza ziona kwa kioo. Jack hapa ameniita hapa akaniambia anataka kukuja kurecover kwa nyumba yake, but mambo imekuwa mingi, imekuwa mingi, kelele tupu. So nimekuita hapa tujaribu tuitatue.
Pia ni mzuri na nimefika.
Mm.
Nataka munielezee zaidi.
Mm.
Nijue shida ni gani kwa upana.
Mm. Mm.
Mzee anielezee, mzee mwingine anielezee, kila mtu aseme upande wake.
Eh. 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 Sasa kenye ilikuwa imefanyika, Jack alisaidia msichana kwenda Dubai. Msichana akakuja akasema amjui ati sijui mara ni rafiki. Tukapata huyo msichana huyo Jack mwenye anaitwa Amanda, na ndio huyu hapa karibu kando yangu, anasema ati mtoto ni wa huyu polisi. Huyu polisi aliharasu kijana vibaya sana, alimpiga karibu amtoe shingo.
Hata nimewasili, nimeona mashetani kwa hii familia.
Mm.
Nimewasili nikasikia roho yangu inadunda sana.
Mm.
Kuna kitu mbaya inaendelea, ila sijachunguza ni nini vizuri.
Mm. Mm.
Lakini kuna shetani. Kuna shetani inazunguka hii familia.
Eh. Sababu unajua pia tulipata mama na mtoto wanalala na huyu polisi. Kijana anaitwa Mato, huyo amevaa saa ya gold, hii saa ya dhahabu.
Huyu polisi huyu.
Huyu mwenye amevaa saa ya dhahabu.
Namuona.
Mm. Sasa tunashindwa, is that normal daktari? Is that normal? A mother and Mm.
Hapana. Hiyo ni ushirikina, na tendo la ndoa linafaa kuwa baina ya watu wawili.
Mm. Mm. Mm.
Na ukipata mama na mtoto wanashiriki tendo la ndoa na mtu mmoja, hapo kuna shetani ama pepo nyeusi lenye liko ndani.
Mm. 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 Na sasa umesema kuna giza yenye imemulika hii familia, ndio unapata mama na msichana wanalala na mwanaume mmoja.
Ndio kuna giza, si kawaida.
Mm.
Hata pia wewe unajua si kawaida.
Mm.
Lazima ikuwe ni pepo.
So hawa wazee pia mara ya kwanza si hao waliniambia nikuite, but venye nilichukua ushukani nikakuita na umefika, nashukuru sana. Sasa ningependa tu kuuliza hawa watu sasa, baba Amanda na Mr. Jack hapa wakuongeleshe, kama kuna swali yoyote wangependa kukuuliza wewe kama daktari wakuulize, alafu utawajibu. Hata nyinyi kama mko na swali yoyote Mato mngependa kuuliza daktari mtauliza na mtajibiwa. Unaona? Sababu labda nyinyi pia mnajiuliza nini inaendelea na sisi tunalala pamoja. Sa baba Amanda, naona unataka kuongea.
Sawa bwana daktari, vile umefanya uchunguzi DNA kati yangu na mtoto wangu huyo Amanda, Ni wangu ama sio wangu?
Habari. Mzee, habari yako?
Mzuri.
Uko mzuri?
Yeah.
Ule ni bibi yako, ule mama ako huko.
Ndio.
Na huyu ndo umesema ni msichana ndo anaitwa Amanda.
Amanda.
Amanda ni kijana ya ndugu yako.
Eh?
Eh.
Ati unasema?
Amanda ni kijana ya ndugu yako.
Kwani ameanguka?
Mzee.
Ameanguka.
Amka. Amka. Amanda ni kijana huyu mama atatuelezea zaidi. Mbamba mtoto alipatikana lini na anafanya nini?
So unasema Amanda babake huyu si babake ukweli. Na unajua baba Amanda, unakumbuka mama Amanda ametuambia tu hapa na tukachukua kama mzaha.
Si babake huyu.
Kwa hivyo ulikuwa unajuanga tu mama Amanda, ulikuwa unajua tu baba Amanda si babake.
Si babake.
Na hukuwahi mwambia hata.
Nimwambia nini na alisema analaani mtoto.
Na ni aje Matul, unajua ulikuwa umetuambia pia sisi tunaichukua kama mzaha.
Ndio hiyo sasa, unajua ukikaa na mtu lazima umuulize background hivi na huku na huku. So hivi vitimbi zote wanarukaruka, sikuwa najua nini inaendelea.
So mama Amanda alikuambia ambia bwana yake.
Yes. Sasa kama mtu incompetent utamwambia aje?
And Amanda, did you know that your dad is not the actual dad?
Sikujua, but kulingana na venye hakukuwa tu na anything between mimi na yeye, vile hata alikuwa na tu treat. Sikuwa najua, but nilikuwa na feel tu there was something off.
Yeah, sasa
Amanda hata si babangu juu hata afadhali hivyo si babangu.
Kwa nini?
Hata mimi hata sidhani kama huyu mzee sasa hata ana heshima. Hata ana heshima, hata ni afadhali.
Kiaje sasa?
Sasa si hata ameside na Jack. Ameamua kuside na Jack kufight against sisi familia yake, na Jack si familia yake, si ndo familia yake.
Bwana Oscario, ama huyu daktari amenunuliwa?
Hapana, kwa nini?
Haiwezi kuwa huyu mtoto vile ananifanana alafu ikuwe sio wangu.
Sio wako baba. Ukisikia daktari za walking DNA, mimi naweza Sasa unaona sasa.
Si wake.
Wewe huoni macho kama yangu?
Hakuna.
Mama mwenyewe amesema.
Hata hakuwa ananunulia mtoto chakula,
Wewe brother yako mfanani?
Tulieni, tulieni, tulieni.
Mzee,
Ni damu ya kwenu.
Nimekuambia mtoto si wako.
Na ni wa nani daktari?
Nimemwambia ni wa ndugu yake.
Ndugu yake anaitwa aje huyo?
Anaitwa sijui Mike ama sijui Mike I think.
Unajua ndugu yako anaitwa Mike?
Ndio.
So, Mike ni?
Ni ndugu yangu.
Daktari anasema huyo ndio baba mkuu.
Ni yeye ndio yeye.
So mlikuwa na mahusiano na Mike?
Kabisa. Hata sijui kwenye alienda. Alienda wapi kwanza?
Unaweza zaa naye mtoto ukose kujua mahali alienda. Ama wewe ni mtu unabadilishana huku mara huku mara huku.
Huyo Mike ni yeye.
Unaweza kuwa nje unalala na mimi na unalala na ndugu yangu.
Mike ni yeye baba mtoto.
Hizo ni tabia uko nazo. Sasa unaona saa hizi unalala na mume mmoja na mtoto wako.
Haina shida. Haina shida. Si mtoto sio damu yako.
Kwa hivyo ulikuwa unaenda na mimi, unaenda na ndugu yangu.
Kwani mtoto ni damu yako? Tunaniambia tunalala na mtoto mmoja.
Ni sawa, tutafikia hapo tu baba Amanda. Wewe tulia tu, tutafikia hapo. Na Jack, kuna swali yoyote ungependa maybe kuuliza pia daktari? Juu unajua sababu kubwa yenye nimeita daktari ni wewe uweze kusaidika kwanza tu ufurushe hao watu hapa kwa hii nyumba yako. So kuna swali lingine ungependa kuuliza daktari?
Acha kwanza. Daktari, hapa nimesikia, sijui kama ulijua kama uliona matendo hapa lifanyika. Nakwambia si vitu za mchezo. Sasa daktari, shida iko hapo, naijua tena naielewa. Sijui wala ni nini. Sasa nataka nikuulize, huo mtoto Amanda ako nao ni wangu ama si wangu?
Mtoto wa Amanda ni wa huyu kijana kwa hapa kando.
Makofi.
Ni mtoto ni wa nani?
Huyu mwana askari. Mwana polisi.
Huyu Jack, huyu Mato.
Makofi.
Sasa daktari, nikuulize, unavaa miwani kuangalia hizo vitu zako ama?
Ndio, nimeangalia na si wako. Ulikuwa unafanya kazi ya bure.
Pole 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 pole.
Ndio.
Ulikuwa unafanya kazi ya bure?
Walikuwa wanamtumia, wanataka kumwimbia.
Yeah.
Huyu polisi nikiangalia Amebadilisha kila kitu.
Makofi.
Amebadilisha shamba, amebadilisha nyumba, hata gari ile ndongo alikuwa nayo amebadilisha.
Ile gari yenye huu Jack aliniambia anaendeshwa na dereva fulani.
Imebadilishwa sasa, niko na huyu jamaa. Simempata hapa, niko nyumba ya Jack. Imebadilishwa. Sasa plani ilikuwa ni hiyo, ni wizi. Lakini pia huyu ni mwanapolisi, kuna nguvu anatumia nikiangalia.
Kuna nguvu ya giza ama
amefunika wengine macho pia kidogo.
Ndio sababu wanampenda unconditionally.
Huwezi penda mtu mnafanya naye ngono na mamako. Lazima kuwe na jambo.
So ni kitu sio normal, eh?
Ndio.
Na Jack, kuna swali lingine ungependa kuuliza? Naona reaction yako kuhusu kuambiwa mtoto wa Amanda si wako, but tulia. Na nikaa Jack alikuwa anajua tayari.
Sasa Dokta, nikuulize.
Nani ya Mato?
Kama hizo vitu zote zilifanyika, mimi niko sure kama gharama zote ni mimi nilifanya. Hata wewe na wewe unasema. Sasa vitu zangu ndio nataka zirudie hapa.
Ndio, kurudi zitarudi.
Sawa.
Lakini unaweza waomba kwa moyo mkunjufu wakurudishie tukiwa hapa, ama sivyo waondoke, wakupe kwa wakati mwingine. Lakini kwa sasa haki ni wafunge virango zao waondoke kwa nyumba yako mzee. Umeng'ang'ana kuipata. Nikiangalia historia yako umetoka mbali. Umepitia mateso mengi. Na ni vizuri hata mwanapolisi anajua pale jamaa ametoka ni kumbaya.
Kwa hivyo ulikuwa ushaona huyu Jack ametoka Kongo akaenda Kakuma akaenda mali kwingi, ndio baadaye utajiri yake imekuja na jasho mingi.
Huyu mwanaaskari ni mngondi, ni mwizi. Hiyo ndio tabia, anaharibu familia za watu. Na hii si familia ya kwanza ameharibu. Yeye ni kuzunguka kwa familia anaimba, anaharibu. Sababu ako na wakubwa, ndugu yake ni mkubwa wa polisi.
Oh, ndio ule baba Amanda alikuwa amesema. Tumuite tu baba Amanda alikuwa amesema hivyo. Sijui ndugu yake sijui ni mkubwa wapi. So hata ukienda kuripot kesi inaenda tu hivyo inakunywa maji.
Ndio. Sasa anasikia na wanakula na huyo ndugu yake.
Oh, hiyo.
Kuna shamba za watu wameuzauza, wanakula na ndugu yake. Kesi ikienda kotini mnaenda wapi? Hakuna.
Mato, umesikia hizo?
Unajua mimi nilikuwa nafikiria mnasema daktari, daktari, mnaleta daktari mwenye anatoka hosi. Kumbe mmeleta huyu. Mmesungusha, mkanisungusha, mkanisungusha, final umefika hapa. Msenge mambo ya watoto, nikamwambia mtoto ni wangu, mkasema mkakata. Umeona hata daktari mwenyewe na mimi si nimemleta, amesemaje?
Sema mtoto ni wako.
Document mimi niko nazo.
Na ulituambia.
Nitumie njia ya halali, nitumie njia si halali, document zinasoma jina yangu. Yes. So hii hizo tu jamaa analeta mimi sielewi. Yes.
Na mama Amanda, we ni mkali. Yaani ndugu ya bwanako hizo miaka zote. Kweli Mato, wanawake wanaweza weka siri.
Obvious. Sasa unaona sasa amekuja, mimi nikakutana na yeye kidogo tu akaanza kuniambia siri zote zenye mtoto ajui. Si mamake ajui, bwanake ajui. Yes.
Na sasa kuna kitu tu maybe daktari, maybe ungependa kuambia Mato, mama Amanda na Amanda wenyewe kuhusu hizi mali za Jack. Maybe sasa ndio utasema.
Mama na msichana ningewaomba urudishie kijana mali na muondoke kwa nyumba zake.
Hivyo.
Hiyo ndio kenye Jack tu alikuwa anataka. Unajua Jack alikuwa ameniambia mambo ya mali tutafuatilia, lakini anataka tu wapewe order watoke hapa. Sasa ni Jack, hebu waambie kama wanaweza toka kwa hiari yao venye ulikuwa umesema hapo previously daktari.
Ningeomba muondoke.
Sasa Jack, hebu waambie watoke kwa hiari yao ama sasa wapewe punishment kidogo ndio watoroke.
Yes. Sawa, mimi Oscario nilikwambia. Sawa, hawa watu wote kwenye walipatana mimi sijui. Naomba tena nimeongea, wafunge mizigo zao watoke hapa, wanitokelele kwa maisha yangu, wapotee kabisa, wapotee. Mimi siwataki tena, na kuwaona siwataki. Yes.
Unaona huyu kijana ni kama anacheza ile wimbo inasema anacheza sijui nini.
Hii kelele zake zitampeleka mahali pabaya. I have warned you almost 3 times. Mind your mouth. Anza kusema sema vitu hapa, mali kurudishie mali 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 mali.
Unajua wewe mzee, swali ni hii. Mtaondoka ama mtaondoka?
Niondoke nikitoka wapi? Wewe wamenipata hapa. Niondoke nikienda wapi?
Wewe utakuwa kama paka.
Unaondoka uondoke.
Naondoka nikienda wapi?
Nyumba ni yako.
Yes, sinasoma document hata wewe mwenyewe unasema inasoma vitu zangu.
Hiyo ni document ulibadilisha.
Hata nikitoka, ndio hata nikitoka. Hata nikimpea document aende nazo, asitamsaidia kwa sababu still naweza kufuata na nimweke ndani. Juu kurecover ndio recover.
Kwa sasa hiyo hakuna shida, sisi tunataka tu uondoke.
Niende wapi saa hii?
Kwa bibi yako.
Ah, mimi niko nyumbani hapa. Kila mahali ni kwangu. Hapa ni kwangu, kule kwingine ni kwangu. So mimi hakuna mahali mimi naenda saa hii. Yes.
Uko na watoto wangapi nje?
Ai, wewe sasa unaanza kuniuliza mambo ya watoto, hiyo ni wewe si uone wewe mwenyewe.
Wewe ni mzee msherati. Unatembeza tembeza ugonjwa wa wanawake.
Ukweli, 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 ukweli.
Sasa
Sasa umekuja kuharibu hii nyumba. Mimi ningeomba uondoke. Huyu mzee unaona ameng'ang'ana, ametoka mbali.
Sasa huyu ameng'ang'ana anataka awachiwe wanawake ama unataka kusema unajaribu Mimi niondoke alafu
Uondoke kwa nyumba yake.
nyinyi wote mtoke.
Oscar, nataka kuuliza hapo mama msichana na huyo mzee waondoke.
Hizo ni unajua hizo ni warning daktari anawapea, na time ya punishment hakutakuwa na huruma.
Kuna maana enda bwana.
Ni Amanda ama Amando? Amando, Amandwa, Amanda.
Amanda, anaitwa Amanda.
Amanda. Ningeomba uondoke uende.
Mimi na mimi sitoki kwangu, hapa ni kwangu. Kwenda tuende.
Nyumba ni ya mzee. Muondoke.
Hapa na tutoke.
Sasa daktari
Mama watoto. Ondoka. Wajia kijana nyumba.
Niko kwa nyumba ya msichana wangu mimi. Naondoka niende wapi?
Nyumba ni ya mzee. Nyumba msichana alikunja tu kuishi.
Nyumba ni ya msichana wangu.
Wewe Jack, unaona tufanyaje? Tuwape wandambo ama tuwachane nao waishi kwa nyumba yako?
Daktari, mimi nakuheshimu babangu, mzee wangu. Naomba na wakubwa wako wao watu wapee adabu, wanitokile kwa maisha yangu kabisa, wapotee.
Sasa acha tuwape last warning. Ndio?
Yes.
Tuwaambie mara ya mwisho waondoke, wakikosa kuondoka tuwapige kiboko, si ndio?
Piga chapa kichapo. Yes.
Sasa ni mara ya mwisho Oscario. Watavye waondoke.
Animwambia niwape warning ya mwisho Amanda, Mato na mama Amanda.
Hakuna mahali naenda.
Amanda, Amanda, tunaanza na wewe.
Siendi mahali.
Unatoka ama utoke?
Mimi sitoki, mimi niko kwangu, natoka niende wapi?
Acha kufuatilia maisha yangu.
Kidogo tu baba Mato, last warning, unatoka ama utoke?
Umenipata kwa nyumba, unataka nitoke niende wapi? Nitoke niende wapi?
Utoki mama Amanda, last warning, watoka ama utoke?
Sitoki, niko hapa kwa msichana wangu.
Haya. Mzee umejionea, tumeongelesha bibi na msichana wa ndugu yako, wamekataa. Na mzee unafaa kuwa na furaha, uliondokea shinda. Uliondokea shinda, huyu jamaa angekuwa huyu. Huyu simuoni vizuri. Huyu ni wale maafisa wanaangusha vijana huku nje.
Okay.
Huyu ameangusha watu vijana hapa nje.
Yeah.
Sana. Namuonea mbali. Sasa Jack.
Yes.
Acha tuanze kazi.
Maliza baba na kuomba.